Ni mahasimu wawili wameweza kukutana kwenye kombe la Muungano, ni Dar es Salaam Derby katika kombe la Muungano. Azam wanamkaribisha Yanga na Yanga wanamkaribisha Azam kwenye nusu fainali ya kwanza katika kombe la Muungano. Mahasimu wawili kwa mara nyingine tena wamekutana, huku kuna Pedro Goncalves na huku kuna Florent Ibenge, wakati huku kuna Pacome Zouzoua na huku kuna Faisal Salum Toto Zanzibar Finest. Hakika hii si mechi ya kukosa, hakika hii ni mechi ya kukata na shoka. Timu zote mbili zinahitaji kubeba ubingwa huu, timu zote mbili zinahitaji kutinga katika hatua ya fainali, ambapo kule inaweza kukutana na mshindi kati ya Mlandege na Simba Sports Club. Timu zote mbili ziko fulu mkoko, Yanga wako fulu mkoko, Azam wako fulu mkoko. Timu zote mbili zinautaka ubingwa, na kama ambavyo tunafahamu hakuna mechi ya Azam na Yanga ambayo inakuwaga ni nyepesi. Hakuna mechi ya Dar es Salaam Derby ambayo inakuwaga ni nyepesi. Mechi zote huwa ni ngumu, ukizingatia kwa uwezo ambao anao Pedro Goncalves na uwezo wa kulinda ambao timu ya Azam wanao chini ya kocha wao Florent Ibenge. Hivi vinafanya mechi hii kuwa ni mechi kali. Hii ni mechi ya nahazi ya fainali, japokuwa ni nusu fainali. Yanga wanakaribisha Azam na Azam wanakaribisha Yanga katika hatua ya nusu fainali ya kwanza kule visiwani Zanzibar. Yanga ameweza kubeba wachezaji wote ambao wanawategemea na Azam ameweza kubeba wachezaji wote ambao wanawategemea. Kiufupi, timu zote mbili zimeweza kujiandaa vizuri, timu zote mbili ziko full mkoko, na timu zote mbili zinahitaji kupata ubingwa wa Muungano. Ukiangalia Azam ndiye ana uhitaji mkubwa sana wa kubeba ubingwa huu, kwa sababu kwenye makombe mengine hali ni ngumu. Kwenye kombe la ligi kuna upinzani mkali, upinzani kati ya Simba na Yanga ambao hawa wanashika nafasi ya kwanza na ya pili, huku Yanga akiwa wa kwanza na Simba akiwa nafasi ya pili akiwa amezidia pointi 5 na mtani wake wa jadi Yanga. Azam wanatakiwa kushinda kombe hili kwa sababu wakikosa kushinda kombe hili wanaweza kupuliza wasipate kombe lolote msimu huu, watoke kapa watoke nunge msimu huu. Mechi ya mwisho Yanga alipokutana na Azam, mechi hii iliweza kumalizika kwa timu zote mbili kuweza kutoa sare ya bila kufungana. Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi iliweza kuzibwa, mianya yote iliweza kuzibwa. Timu zote mbili zilikuwa vizuri kwenye ulinzi. Pedro Goncalves na vijana wake walikuwa wanalinda vizuri sana, huku wakitumia mipira ya counter attack. Vile vile kwa kijana mdogo, kocha mdogo wa Kiafrika Florent Ibenge na timu yake ya Azam walikuwa wanacheza vizuri na kulinda vizuri. Hii ikapelekea mechi hii kuweza kumalizika kwa timu zote mbili kushindwa kufungana mabao, timu zote mbili kutoa suluhu ya bila kufungana, suluhu ya 0-0. Sasa kwa mara nyingine tena katika kombe lingine, katika mashindano mengine, katika ardhi nyingine visiwa vya Zanzibar, ni Azam na Yanga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la Muungano. Kitendawili ni kwamba ni nani ataenda katika hatua ya fainali, ni nani atafanikiwa kuweza kumtoa mwenzie na kumshusha na kumrudisha nyumbani, kumpandisha boti, ni nani ambaye ataenda kutoka katika hatua ya robo fainali. Tuweze kusubiri ili tuweze kuona, na sisi kama Bongo 9 tutakuwa tukikuletea matukio yote yanayoendelea hapa visiwani Zanzibar, kila kitu ambacho kitadili, vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea nje na ndani ya uwanja tutakuletea ili uweze kufahamu kati ya Azam FC na Yanga ni nani ambaye ataenda kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la Muungano, ni nani ambaye atamsubiria kati ya Simba Tanzania na Mlandege ya visiwani Zanzibar, Mlandege ya visiwani Zanzibar. Mimi niseme ya kwamba sina la ziada kutokea mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami presenter wako wa siku zote Rich Mo TZ. Lakini kabla sijakuacha, ningependa nikuase mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe channel yetu ya Bongo 9, alafu uweze kutana notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani kila ambapo tunaweza kuzitoa. Utakuwa mjanja kila siku endapo utabonyeza alama nyekundu ya subscribe na kugusa alama ya kengele ili siku zote kila ambapo tunatoa taarifa zetu za michezo na burudani kutokea ndani na nje ya Tanzania, basi wewe uwe unakuwa mjanja na unakuwa wa kwanza Kuzipata. Once again, Rich Mo TZ, mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya.